تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, karibu tuendelee tena na kipindi chetu cha Jitambue. Kama kawaida, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ninaye Dr. Rashid Msigwa, huyu ni mtafiti wa dawa ya VVU nchini Tanzania, na leo hii tunaangalia jukumu la wazazi katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi ama virusi vya ukimwi ama VVU kwa ujumla. Dr., tuliishia katika kwa nini mzigo huu uachiwe serikali, lakini ukazungumza mahusiano mabaya ndio yanachangia hasa kuweza kutofanikiwa. Nini hasa kinachoharibu mahusiano mabaya kati ya pande hizi, taasisi, serikali na wananchi ambao ndo wazazi? Nini hasa, kwa sababu wewe ni mtafiti?
Ni mifumo na ubinafsi, mifumo mibovu na ubinafsi na kutowajibika ipasavyo na ndio kutowajibika. Maana kama huna msimamizi ambaye anaojikagua hakuna kitachokwenda. Nchi nyingi za bara la Afrika zimekuwa kuna rushwa, kumekuwa na rushwa ya ngono, kumekuwa hata aibu tunaambiwa na rais wa Marekani, kama hatukujitahidi wenyewe hatutopiga hatua kwa kudhani taifa makubwa atakuja kulisaidia. Ili tufanikiwe bara la Afrika, lazima uwajibikaji katika kila sekta, ngazi ya familia, ngazi ya taasisi, mpaka taasisi kuu ambazo zinaongoza nchi husika. Kama uwajibikaji unakuwa mdogo, hamwezi kupiga hatua, mtakuwa mnaomba tu. Unavaa suti unaenda kuomba, unazungumza Kiingereza unaenda kuomba, na unasifu ndo lugha ya kitaalamu, unaacha lugha zingine, lugha za Kiarabu na zingine unamkana wao si wataalamu, kwa sababu huendi kuwaomba wao. Na hata kama unawaomba wao labda si mapenzi yako ndo ya lugha hizo, ndio maana unaona si za kitaalamu. Lakini ili tupige hatua ni kupata viongozi waadilifu ambao wanajua wajibu wao, alafu wanajua wao wamewekwa pale kwa sababu fulani, hawakuwekwa si Mungu kukaa pale, wasijisahau. Ukipata kiongozi mwenye kujiheshimu na anajua wajibu wake, atatengeneza ule mfumo na raia ambao ni mzuri. Ukiwa mfumo na raia ni mzuri, nchi lazima itakwenda, taasisi lazima itakwenda, kwa sababu lazima mtakuwa mnakutana, mnajadiliana. Mfano mzuri ni Afrika leo, bara la Afrika watu wanaisifu sana Rwanda, ni kwa sababu wale mfumo wa juu una mahusiano mwema na mfumo wa chini. Ndio maana rushwa imekuwa ni ngumu sana katika taifa hilo. Kwa hiyo ni nchi sio ngapi unaisifu katika bara la Afrika ambayo imepiga hatua kutokana na rushwa, kwa sababu kiongozi wao kachukia rushwa, ni dhambi. Na sisi Waislamu ni lazima tuipige sana vita rushwa, kwa sababu huwezi kununua haki ya mtu. Haki hainunuliki kwa namna yote ile. Utaporuhusu rushwa ndio itakwenda sasa rushwa ya ngono, rushwa ya nini sasa, na hizi zinaharibu mpaka mfumo mzima wa jamii, kutokana na mtu atashindwa kufanya kazi vizuri, lakini wajisemea Zanzibari mashallah akaumbika vizuri. Kutokana na kuumbika kwake vizuri, unaweza ukampa nafasi ambayo hana uwezo wa kuiongoza, akaleta balaa katika taasisi, akaleta balaa katika government. Kwa hiyo tunapata government ambazo zinaendelea kwa maneno, si kwa vitendo, kwa sababu ya kutokuwa na uadilifu na kutojua wajibu wake ni nini mtu anaokaa pale katika mamlaka.
Asante sana Daktari. Lakini we mtafiti na watafiti wengine mnahakikisha mnapambana na ugonjwa huu, lakini kunakuwa hakuna mawasiliano na ushirikiano mzuri. Unafikiri tunaweza kupiga hatua katika bara la Afrika katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu?
Swali zuri sana na nafurahi kwa kuniuliza swali hilo. Tatizo la nchi nyingi za bara la Afrika, tunaanza kutizamana kwa ukabila, tunaanza kutizamana kwa udini, tunaanza kutizamana kwa namna tofauti. Kwa mfano mimi nijizungumzie, mimi ambaye naongea na wewe hapa kama mimi ambao umeniuliza, natoa maoni yangu na mwelekeo ambao mimi nimefanya. Tumejaribu kugundua kuwa ubinafsi ni tatizo kubwa ambalo linafanya kukosa mawasiliano makubwa baina ya mtafiti huyu na mtafiti huyu. Hilo ni la kwanza ambalo tumeliona katika safari yetu ya mapambano dhidi ya VVU wanaoleta ukimwi. Lakini la pili ni kutizamana kwa dini.
Kutizamana, huyu akiwa na dini hii kidogo mambo yake yanakuwa hivi, kuwa na dini kidogo mambo yake yanakuwa hivi. Lakini sio hilo tu, lingine ambalo tumeliona ni viongozi wa dini husika kuto kujenga mifumo mizuri sana. Kwa mfano, niliwahi kuambia wakati wa jitimai pale Zanzibar, wakati tunazindua dawa yetu ya 4A9, nikamwambia jambo la kusikitisha sana. Tokea tupate uhuru wa nchi yetu hii ya Tanzania mpaka leo takriban miaka 50, ni nusu karne sasa. Ukitizama kutoka mwanzo wa magharibi mpaka mwisho kaskazini na kusini, katika imani yangu mimi ambayo naiamini na nipo huko, hatuna hospitali angalau inaweza ikawa ya rufaa. Shehe wetu akiumwa atatibiwa na nani? Lakini ukitizama hata hizi mashine ya viral load, mashine ya CD4, wenzetu wanazo nyingi na za kisasa, lakini sisi hatuna. Hatujui wajibu wetu, hatujui afya, kitabu chetu hakizungumzii afya. Haya nilikuwa nawaambia viongozi wa dini wakati tunazindua swala hilo. Na mnawezaje kuwa na takwimu ya wagonjwa wenu wakati hamna vituo vya afya vya kisasa? Mmekazania rukia na mambo mengine haya, lakini akiugua figo sidhani kama utasomea rukia. Tunatakiwa kufanya operation wa moyo, hatudhani kama tutafanya rukia. Kwa hiyo kutojua wajibu wako ni tatizo kubwa sana katika bara la Afrika. Lakini swali lako ni la uhusiano taasisi.
Tutaweza kufanikiwa?
Hatuwezi kufanikiwa kama tunatizamana kwa udini, tunatizamana kwa ukabila, tunatizamana kwa ukanda, hatuwezi kufanikiwa. Na alikuja mtu mmoja kutoka Marekani ambaye aliletwa na rafiki yetu mmoja, hakuamini aliyoambiwa, akafunga safari kutoka Canada mpaka Marekani ambayo inakutana na Canada pale, akaja mpaka hapa, tukaenda naye mpaka wizara ya afya, kwenye shirika na NEMRI pale, tukazungumza na wale watu, akastaajabu sana, akasema hii nchi haiwezi kuongoka, labda Mungu ashuke mwenyewe. Maana alizungumza lugha ya ajabu kwa Tanzania kupiga hatua, labda Mungu ashuke, kwa sababu watu kama hawa dunia inawatafuta na inawaweka vizuri ili kusaidia jamii yao, lakini katika nchi yetu kama hii inakuwa swala la namna hiyo inakuwa gumu sana. Kwa mfano sisi tumepeleka ushahidi wa dawa ya VVU katika waziri wa nchi. Mpaka sasa nazungumza na wewe takriban mwaka mmoja na miezi mitano. Mpaka leo haujui waziri amesahau au haujui waziri ameghafilika, labda tutumie lugha wenzetu, ameghafilika, hauwezi kujua tatizo ni nini. Lakini mtu unapelekewa ushahidi na mtafiti katika taifa lako amevumbua kitu fulani, unakaa kimya. Unaweza kujiuliza kwa sababu sio dini yake, unaweza kujiuliza kwa sababu ya party profit yote, unaweza kujiuliza kwa sababu gani. Lakini akiwa kiongozi mwadilifu atataka kujua kwa sababu ni faida katika taifa lake. Lakini ukichunguza, nilikuwa naongea na wafamasia pale Zanzibar, akaniambia Msigwa, kinachoharibu sisi bara la Afrika ni kutizama yeye atanufaika nini. Kama yeye hanufaiki, hata ni swala la kusaidia jamii ataliacha lipite, kwa sababu yeye hanufaiki katika upande wake. Lakini ukisema yeye atanufaika, ataingia. Ndio maana nchi nyingi za bara la Afrika linaingia mikataba mibovu ambayo haiwasaidii jamii yake. Jamii utakuta kwa mfano Kahama pale na sehemu zinginezo kuna dhahabu, kuna nini, lakini tazama raia pale ni maskini sana wa hali ya juu. Huwezi kulinganisha na yale yanayotoka katika zile sehemu zao. Sasa hawa wataendelea kuwa ni waathirika tu wa kiakili, kiathirika wa kiafya. Na tatizo la ukimwi katika Afrika, hata kama tumejaribu kuzindua dawa, litakuwa ni gumu sana, kwa sababu uongozi si madhubuti.
Athari ikoje ama ni nini hasa ya wazazi kuachia mzigo serikali, taasisi na watafiti kutokuwa na uhusiano mzuri? Athari yake ikoje kwa ngazi ya familia, taifa na kwa bara zima la Afrika?
Tutafika, lakini tutafika tumechoka sana. Imani yetu tunaambiwa iko siku kila kitu kitaondoka katika ardhi. Wakati huo tutafika tuko tabani sana, kwa sababu kama hatuna uhusiano na tumeshindwa kujua wajibu wetu na tunajitizamana kwa rangi na ukabila, tutafika tukiwa tuko tabani sana, tumechoka. Kwa hiyo hatutofanikiwa kwa asilimia kubwa, tutafanikiwa kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu mpaka leo tunaomba dawa ya ukimwi nchi za nje, mpaka leo tunaomba dawa za malaria. Ni uchafu. Kwa mfano nchi zetu nyingi za Afrika ni chafu, Hatuwezi kukaa na kusafisha. Kutazama malaria zinatokana na mbu. Leo Waarabu hawana malaria, malaria wanakushangaa. So nchi zao ni safi. Nilikuwa bahatika kwenda Omani pale, nchi safi sana. Hakuna mambo ya mbu, hakuna mataka barabarani, hakuna kitu chochote barabarani. Leo tuna miaka 50 kwa nchi ninayozungumzia mimi, ni ukipita Kariakoo hali ni mbaya sana kwa uchafu. Na kuna taasisi ambazo zinakusanya kodi za raia, wanafanya nini? Sasa haya mambo unaweza ukaonekana wewe utakuwa labda ni mwanasiasa, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli, na nchi za Afrika haziwezi kuendelea, msingi wake ni kukosa uadilifu. Ukiwa mwadilifu unakusanya kodi na unaonesha ile kodi yao inakwenda wapi, inafanya nini, raia wale lazima wafanye kile, lazima watoe kodi. Lakini kama wanatoa kodi, nyie mnalimbikizana maposho, hakuna kinachofanyika, raia watakwepa kodi. Kwa hiyo taifa, bara la Afrika litaendelea kupoteza mwelekeo kwa sababu wanaosimamia bara la Afrika si waadilifu. Ni waadilifu matumbo yao na familia zao. Kwa hiyo hamwezi kuongoza taasisi, familia haziwezi kunufaika kwa sababu mfumo uliokuwepo si mfumo sahihi na si mfumo.
Unafikiri waathirika wa VVU katika miaka ya baadaye, mara baada ya bado tunaendelea kuomba hichi, hakuna hili, unafikiri hali ya baadaye itakuwaje kwa mtizamo wako wewe kama mtafiti?
Sio baadaye tu, hapa juzi juzi imegundulika kuna vidonge ni fake. Katika tena imetangazwa, kuna magazeti, kuna nini, na bahati mbaya imetangazwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano Tanzania kama vidonge fulani wanaotumia watu fulani vinaotesha maziwa. Hakuna chochote kilichogundulika. Siku ya ukimwi duniani mimi nilikuwa Arabuni. Nafika watu viongozi wanasema zile dawa tumieni tu. Sasa kama kiongozi anawaambia tumieni na hizo dawa sio nzuri na zinaathiri watu, mnaambiwa mtumie, watu wa ukimwi watakuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu hawana sasa hivi waende wapi. Ukitembea, niliwahi kubahatika kumwambia waziri mmoja, anamwambia jitahidi siku moja basi utembelee katika wizara, katika taasisi ambazo unazisimamia kama waziri, kwa sababu mimi nimejaribu kutembea katika vijiji, wilaya, na bahati nzuri vijiji vile huwa tunavitia kwenye YouTube ili watu waone. Unakuta watu wamechoka na wanachoka kutumia vidonge kwa sababu ya athari wanaopata. Kwa sababu unatumia dawa yenye chemical ambayo ina nguvu, wakati chakula huna, haitokwenda kusaidia, inakwenda kumaliza. Kwa hiyo athari ya kuwa na wagonjwa wengi katika taifa itaongezeka, lakini kupungukiwa na watu itakuwa ni kubwa zaidi.
Asante sana. Kwa kumaliza, Dr., wito wako wewe kama mtafiti wa VVU, nakupa sekunde kadhaa hivi kwa wazazi wa Afrika kuachia jukumu hili sehemu nyingine, wao kukunja mikono, ushauri wako au wito wako ni upi?
Nashukuru kwa nafasi hiyo chache ulionipa. Wito wangu kwa wazazi wangu na taasisi zetu ni lazima tuwe na ushirikiano ili tuweze kukomboa taifa letu na bara la Afrika kwa pamoja.
Asante sana Dokta, na kushukuru sana kwa kufika katika studio zetu za Africa TV. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo alikuwa ni Dr. Rashid Msigwa, mtafiti wa VVU nchini Tanzania, tukijaribu kuangalia jukumu la wazazi katika mapambano dhidi ya VVU katika hasa bara letu hili la Afrika. Mimi ni Juma Kinanguka, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم